Naitwa Chite Junior, afisa habari wa wekundu wa Terminal. Kuhusu mchezo wa leo dhidi ya Simba dhidi ya Ndanda. Ndanda kwetu mteja. Yaani tunampiga sio chini ya goli 3 kuendelea. Yaani tunamfunga Ndanda kwenye uwanja wake goli 3 na kuendelea. Mimi ndo nakuhakikishia. Hii this is Yatakuwaje sio? This is Simba. Yaani lazima tuwapige 3 kuendelea, 3 kuendelea. No story yani. Habari ndio hiyo. Yaani no story. Nimemaliza.
Naitwa Rashidi Saidi, ni mwanachama wa Terminal. Mchezo wa leo kwa upande wetu hatuna mashaka kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo ya kumpiga Ndanda. Kwani huyu ni mteja wetu wa kila siku. Kawaida inaeleweka. Kagere, Okwi na Boko leo watatu wote wanatufanyia shughuli tunaowatuma.
Ya, naitwa Abdudu Digito, ni makamo mwenyekiti wa Simba Kwanza, ni makamu mwenyekiti wa Simba Kwanza, ni grupu ambalo linalotoa hamasa kwa kila mechi. Man of the match tunatoa. Tokea ligi ile imeisha yote tumeweza kutoa man of the match kwa Simba. Ya, mchezo wa leo hatuna mashaka na mchezo huu kwa sababu mchezo unaonekana wazi kabisa dhahiri kwamba tunachukua ubingwa kwa ushindi wa magoli mengi kabisa. Simba sasa hivi inajulikana. Simba ina wachezaji wazuri, mstari wa mbele umetulia. Tukikaa tukikumbuka mstari wa nyuma ambayo ndugu zetu watani wetu wakisema kwamba Simba hii sijui nini ilikuwa tunakitegemea fuadi mmoja, sio hii ya sasa hivi. Ya sasa hivi kila mtu pale mbele moto na anataka nafasi. Kwa hiyo uhakika wa ushindani wa magoli kwa wachezaji wetu ni mkubwa. Kwa hiyo tuna hakika leo tunatoka na ushindi mnono. Haijawahi kutokea Ndanda atufunge sisi, labda shemeji zetu au watani wetu kwa jina lingine wanaweza kufungwa, lakini kwa Simba hii haiwezekani. Simba Kwanza tumejipanga, Simba Kwanza tumejipanga kuja kwa pointi 3, ndio maana tukatoa hata na gari yetu ya Simba Kwanza. Asante sana.
Bwana wewe, sisi hatuna shida. Penye hapa tumekuja kuchukua pointi 3 tu kurudi nazo Dar es Salaam. Yaani mimi pamoja na nyumbani huku, lakini nakwambiaje? Simba kwanza, Ndanda baadaye. Kama unavyosikia penye Kigoma kinalia huku. Yaani mzigo huo ni kitu kimoja tu, Medie Kagere MK14. Yaani huyu jamaa mnyama. Wewe kama unavyosikia Kigoma kinavolia. Mimi naomba nikukaribishe kwanza ukisikie Kigoma cha Kagere. Hebu karibu ukisikie Kigoma cha Kagere. Hebu njoo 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 ukione Kigoma cha Kagere.
Leo magoli mangapi? Msogelee mic.
Mimi nasema ni goli zetu 3 tu, hatuna shida. Yaani sisi goli zetu ni 3. Hebu njoo ukisikilize Kigoma cha Kagere. Jinsi ujue kwamba sisi tumekuja kufanya nini, hebu angalie. Na mimi Kagere yuko hapa, tuna Kagere mchezaji wetu. Huyu ni forward wetu anaitwa Kagere. Huyu ndio Kagere original. Yaani usajili huu ndio Kagere, na kama mnaona shida iko hapa kama mnavyoona. Sisi hatuna shida. Hiyo ndio staili ya Kagere kama mnavyoiona. Hawa ndio Terminal. Tumekuja na mabasi mawili kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo Ndanda leo kama kawaida.